Yaani Bongo hakuna soko, bora nikadange Kenya. Ila Kenya watanikopa mie. Yaani mimi mtoto 2006. Cheki nilivyokuwa pisi mpaka wananiogopa. Alafu nimekumbuka, ngoja nile kwanza kwa rafiki yangu Suzi, udogo wangu wa faida. Ngoja niende.
We Suzi Bale, njoo nikitupe haraka haraka kabla mumeo hajarudi bwana. Mambo gani ya kuchelewesha mida? Cheki nishapamba na maua kabisa haya kwa ajili yako hapa. Nimekuja nayo haya kutoka Bombay.
Rudi sasa hivi, anarudi kesho. Wala usijali tu Azizi. Manta off, manta shaka. Wala usijali, usio na papara. Si unajua michezo inahitaji taratibu eh? Kwa hiyo tulia basi kwanza hata nikuandalie msosi.
Sasa msosi wa nini bwana? Mechi inachelewa kuanza. Kingine mimi tumbo linaniuma hapa. Nitaanza kujamba jamba bure yani. Njoo bwana.
Ila we nawe hauna tasubira jamani.
Subira subira umaliza upwiru bwana. Mambo gani bwana na wewe eh?
Vipi vipi, milango hujafunga? Mbona sikia kama inafunguka hivi? Embu wai wale, kaeka msumari, wewe bata na kaeka msumari yule bwana kwa ndani kwa. Tusije tukavamiwa hapa.
Toba, huwi, mume wangu karudi mie. Sasa sijui tunafanyaje hapa?
Unasema nini? Hivi dirisha inafunguka ili nipite nalo, eh?
Lo, yani sijui hata itakuwaje. Hilo dirisha lilijilokigi tu muda. Yani alifunguki hapo lina miaka hilo. Ha, yani hapo sijui nafanyaje kwa kweli, Mungu wangu nisaidie mie.
Hivi naota. Hata mashuza napotokea sijui. Leo mbona naenda kuupoza mimi mtu mzima kisheti. Nimeacha familia yangu nyumbani. La, Mungu wangu we. Hii mashuzi tu ndio sijui ndio wapi.
Saba Manyenga usijambe, utashtua maadui jamani. Ila nimepata wazo.
Wazo lipi hilo? Toa basi, mimi nipo tayari niingia hata kwenye kabati, hata kwenye friji nikagandie tu mbali, lakini sio kutana na hii aibu. Toa labu, toa chap chap hilo wazo bwana, nimeshavurugu hapa. Ina maana hizi hodi usisikii huko ndani Susibare. Fungua mlango niweze kujaa ndani humo nipumzike, mimi nishapigwa na baridi, nimechoka kabisa.
Mume wangu jana ulivyoondoka, nilimwita shoga yangu usiku ili tulale wote, maana nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo bado anavaa, akimaliza kuvaa nitafungua uingie kwanza, ngoja kwanza avae kidogo mume wangu.
Lo, jamani hii si aibu kabisa. Nimekuwa kama kasongo mie. Lo, leo nimeuponza ukisikia mume wa mtu nimeaibika jamani. Ndio leo. Yaani nimevaa wigi bila kupenda, nimepaka mishedo, miwanja. Mungu wangu nisaidie mie niweze kutoka salama katika huu mtego. Ya Rabbi we. Yaani lazima shuzi tu. Na mpaka sio anatokea wapi Mungu wangu we jamani. Leo naomboka leo.
Jamani, mbona hujavaa dera ipo chini ya uvungu? Sasa unatoka na kifua hivyo jamani. Mungu wangu we, si sijui itakuwaje. Mimi namfungulia jamani.
Oya, fungua mimi, fungua bwana, fungua mlango. Mbona mdogo nimesimama hawezi kuvaa huyo. Fungua bwana, mimi na upapo anapigwa na baridi huku nje bwana.
Sawa mume wangu nakuja sawa. Shem, mambo.
Huyo shoga yako anaitwa nani huyu?
Naitwa Nastaki Pochi mie, natokea Buza kwa Lulenge.
Tata poti mura, ulipolala wewe ndo nimeamkia mura. Ayi, yani wewe una ndevu kabisa. Na sasa kipocho wa wapi mura mangana poti mura. Sasa leo nakufita mura shakushtukia mura. Mimi mwenyewe mtoto wa Musoma mura poti mura. Unaita ujinga mbele ya mke wangu mura tata mura. Ye.
Jamani shemeji, kwa nini tena? Mkeo mimi alinipigia simu tu. Alisema unasafiri. Nije nilale naye hapa, naogopa mapopo na mijusi. Mbona mimi mwenyewe nimeolewa lakini jamani shemeji. Afu sio ndevu hizo na nini tu. Super wave na nini tu hizi na yani sio nikwambiaje shemeji.
Ui, kifua kimekomaa kabisa kwa na banondo ze. Aisee wewe kumbe unijui wewe. Kumbe ndo unakula tunda langu unanibia kitumbua changu mura mangana pote mura mangana we. Hii ha. Sasa pote mura hapa kuna mambo mawili tu. Wewe unaanza kula au unaanza kuliwa kwanza? Chagua moja kati yayo. Fanya upesi tata mura. Sicheki na wala sichekeshi mura. We, hey, we. Fanya haraka ninavyokuambia, nataka majibu kutoka kwako. Sasa hivi hapa.
He, shemeji, unyanyasaji wa kijinsia lakini mi ni mke wa mwanaume mwenzio kama wewe unavyoniona hapa jamani. Sasa tena mambo gani tena nianze kula ndo nianze kuliwa sasa? Ndio Kiswahili cha wapi shemeji yangu? Eh? Mwambie mke wako akwambie ukweli jamani shemeji, mimi mkojo wanimwagika hapa. Niruhusu tu niende mie jamani. He, majirani huko.
Oya dogo, kuna nini chumba cha jirani huko? Mbona sikia kama kuna makelele huko? Kama kuna sia na mtoi kafumaniwa hivi. Ni kweli au mimi labda nasikia vibaya mwenzangu, eh?
Ni kweli hata mimi nasikia hivyo hivyo, ila mengine ya kupite mzee Gumbo. Wacha wamalizana wenyewe kwa wenyewe huko. We mwenyewe ndoa yako inakushinda, ni vyema tu ukaenda kujilalia. Ndoa haziingiliwi hizi mzee Gumbo. We achana nao, mimi nataka kajipumzikie tu hapa. Hapana, huyu mimi ni rafiki yangu, hata kwenye sherehe yao mimi nishakula mchele wao. Kwa hiyo nina kila namna ya kwenda kusuluhisha huu ugomvi. Kama kuna mtu huko kafumaniwa, mimi mwenyewe naungana naye. Huyu jamaa tumshenyente huyo mtu, itakuwa ndo tabia yake kutembea na wake za watu. Sasa sikia, mimi mwacha nizame ndichi. Wewe si uenda kulala, kalale, nitakupa kesho notification mapema sana. Sawa? Mzee Gumbo, wewe ni mtu mbishi sana. Sawa, lakini mambo ya umbea mimi usiniletee, ni vitu ambavyo usiviwezi kabisa. Wewe nenda kama unaenda. Wambura, habari bwana. Kuna nini hapo Wambura? Nasikia makelele nipo huko nje, yani vurumai vurumai, kufumaniwa kufumaniwa. Kuna ishu gani hapa inayoendelea sasa hivi?
Tata mra pote mra. Warokopo ndani humu wote wanaliwa. Vipi nawe upo tayari kuliwa?
Kuliwa tena? Tena jamaa ipo serious kabisa. Hapana ndugu yangu, hapana. Gumbo, nisaidie ndugu yangu. Jamaa kanika kwenye godoro, kanika kwenye bedroom kwenye 6 kwa 6. Nisaidie mzee Gumbo. We baba we, sina nguvu zozote zile, usinichonganishe na huyu Wambura. Na nguvu za kunyea tu hapa. We pambana nalo we mwenyewe. Achana na mimi kabisa yani.
Mzee Gumbo, tata sikulumuke bra. Toka nje nyumba yangu bra. Niachie uwanja nijimwaimwai mimi na mtumiwa wangu na mwali wangu. Toka nje tata mra pote bra. Sitaki kukuona mbele macho yangu bra.
We mzee, na tena umenipakia shedo, wanja, wigi la mke wangu umevaa wewe. Ndio vitu vyangu navipenda. Na shanga hujavaa. Haya sasa, zima tatu ulale, muda umeshakwenda. Mlango nishafunga kila kitu. Zima tatu ulale. Alafu mimi sikutangazi sasa. Kama ulivyokuwa unamfanyia mke wangu, na mimi nafanya hivyo hivyo pote mra. Sawa? Sitongea mara mbili, nitaongea na visu na mapanga pote mra, nitakutema mura, nitakutema shanga mura we.
No, hapa kuna jinsi aisee. Ili linda nimenitengea chekechea linakuja kutolewa kubwani kweli. Mimi yake sogelea na mng'ata huyo. Na mng'ata anakimbia mbio hapa. Hapa kuna jinsi wala kula nini na mimi jamani. Oh, nimeacha mke mzuri nyumbani. Nimekuja huku chepuka jamani. Kweli malipo ni hapa hapa duniani jamani, Mungu wangu eh. Ila leo na nijali mimi jamani. Vipi mzee Gumbo, jana ulisema unaenda kuamulia ugomvi wa wanandoa waliokuwa wamefumaniana ndani. Vipi, uliishia wapi ule ugomvi? Maanake wewe ulienda kama jaji au kama mjumbe. Ilikuwaje kwaje mwanangu? Nipe story mzee Gumbo. Ndiyo. Nilienda nikamchapa chapa makofi mawili pale bwana, ila jamaa aliliwa bwana. Alipakwa futa ule jamaa bwana. Alikimbia, sema ndio hivyo bwana. Sasa sema tuachane nayo hayo mambo. Tuendelee na stori zetu bwana. Da, aisee ilikuwa sio poa. Huyo jamaa wa mtaa huu au mtaa wa jirani? Oya mzee, mbona maswali mengi asicho? Mimi mwandishi wa habari, wewe kama ulikuwa unataka umbea habari kamili, si tungeongozana wote jana kule kule. Mimi bwana jana nilifukuzwa, walinitimua bwana, kwa sijashuhudia chochote, niliondoka mapema. Nilivyosikia habari yote wanataka wanile na mimi, nikaamua kuondoka tu bwana. Hilo. He, nilijua tu utakuja kubakwa mzee, umbea sio mzuri. Sasa unaona mambo yake ya mtu mzima ovyo unaenda kuumbuka sasa. Mambo gani? Ndio maana niliyakataa tangia muda hayo. Ah, mzee Gumbo umejua kunifurahisha bwana. Da, ila kweli. Angenibaka yule baba midevu. Yupo serious vile. Yule jamaa sijui kama kapona mle ndani. Ila acha kunicheka bwana, iwe siri yako bwana. Hey, Kizoma shoga yangu hupo? Za masiku kwanza. Unaona zidi kuna wili shoga yangu. Ndiyo nipo na uzuri nao nachangia. Unaona sasa hivi naika na ma makeup. Si unajua tena na mimi nataka niwe na rangi kama yako hiyo. Hiyo rangi yako si ya kununua nayo kujichibua. Ndio hivyo tu vipi? Twenzetu basi ndio tukapiga round kidogo tukadange danga kidogo tupate hata ninio wawili watatu hivi, tupate hata hela za mitungi. Au unasemaje shosti? Hapana mwenzako nimeolewa. Si unajua mwanamke kustirika. Nimeolewa sasa hivi nipo kwenye ndoa mwenzako. Hiyo hayo mambo nishachaga muda tu kizomwa. He, jamani, hivi mimi na kasoro gani? Wewe ulivyokuwa mbaya hivyo umeshaolewa jamani, mimi jamani. Na uzuri wangu upi sikali jamani, mbona sipata hata moja ya nase? Au umeenda kwa ganga gani wenzangu? Sasa Kizoma, lakini wewe akuoe nani maji ya jioni? Cheki sio alivyokomaa kama mbuzi wa kafara. Kwa wanawake wote hao wanaume sasa hivi wanaopenda pisikari, labda sio kwa wewe tu shoga yangu. Wewe sasa hivi hapo ni kunywa pembilisi, pombe za makopo mpaka uzeke kabisa. Sura imekukomaa hiyo shosti. Hata makeup zenyewe zina nini zinaruka. Yaani hapo labda ije foto labda ya kutembea nayo kidogo unaweza kaonekana. Lakini acha tu nikae kimya.
We koma wewe, mi namba hii bado unaita. Mzee nini bibi yako? We, Mume wako akinitunuku mi nampatia. We si unaleta dharau sasa hivi umejipata, unakaa kishua hapa kutwa mla mara tatu, msosi wa draft. Ah, ndio maana unaweza kutamba tamba unasahau ulipotoka. Sikia wewe, tulipotoka tu snitch msela, utarudi tu chimbo, si utaachika. Vina muda basi, mishavu kwa napuliza moto, kanga rubeto wewe. He he, amekuwa hayo udugu. Oh.